Hi guys, welcome to This Other Side of Me. My name is Salet Atieno and today we are chilling out with Jeremy Msafi on This Other Side. So stay tuned for this new episode. It's one of a kind. I'm sure you will enjoy.
Kwanza nyinyi watu wa Migori mnapiga president na kiatu. Yeah?
No, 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 no. Wacha niwatetee. Hiyo kiatu inapitanga hapo kila siku. Sasa ni venye ni kama rais alikuwa amesimama kwa njia ya kiatu.
Is Mbala your Your husband?
My what?
I said I will ask you. The young ladies that are coming up, they want to be like Salet. What would you tell them?
Keep pushing. Believe in yourself. You can do it. Hii kitu ina formula.
You can do it.
If you've already thought of doing it, just do it. To be.
Salet, which physical part of a man that attracts you most?
We. Hakuna mtu ashainiuliza hiyo swali.
Hello, hello, my good people, wherever you are watching us from. This is Jeremy Msafi TV, the most beloved Kenya #1 online TV show. Welcome to another exciting episode. My name is Jeremy and I'm your host on this channel show. Wow, we are live from Nyumbani Restaurant, one of the best seafood we have in town. Nyumbani Restaurant is located along Diani Road here in Kilimani. Ample space for parking, the privacy, the meals, the drinks are so amazing. Come here at Nyumbani Restaurant with your family, your friends, and have a good time. Waambie tu, Jeremy amenituma hapa nyumbani, I want to consume your food. Thank you, Nyumbani Restaurant, for hosting us. Asanteni sana. Today's episode, I'm hosting a beautiful sister that is super talented comedian that I've seen doing an amazing job here on social media. And being that she has availed herself here today, we want to know, is she doing comedy out of passion or she's doing it out of inspiration? Ladies and gentlemen, it is now my humble duty to introduce to you the one and only super comedian, Salet, Madam Salet.
Mambo.
Mambo.
Poa sana, uko aje?
Poa sana, ni aje?
I'm good.
Good to see you.
Good to see you too.
Niko poa, unaenda?
I can see you looking good, sharp as always.
Mimi? Kama kawaida. You know the nini inaitwa passion.
Yeah.
Passion. So mi nikisikianga tu naenda kushoot.
Yeah.
Nakumbukanga tu, so itakuwaje.
Si ndio?
How are you?
I'm good.
Welcome to Nyumbani Restaurant.
Thank you. I can see. Like, I love the ambience.
You love the ambience.
Yeah. And everything.
It's so amazing.
Jamani, ukikaa mahali unaona nyani inatembea bila wasiwasi eti irushiwe mawe, jua yenyewe uko nyumbani. Si ndio?
Nimeona umeingia hapo kwa gate sasa timu afisi sasa. Watu wamechanganyikiwa hapo nje, eh?
Ndio.
Attention umeattract.
Jamani.
You are looking so good.
Thank you.
Welcome to the show.
Thank you.
Here is Nyumbani Restaurant, one of the best seafood we have in this area. What's your favorite meal?
Ah, fulu.
Fulu. Director, is fulu a seafood?
It is.
Is Seafood is a seafood?
Fulu is a seafood.
Because you come
Ushaipikiwa fulu vizuri?
Mimi?
Jamani.
Mimi nimepikiwa nini? Omena.
Achana na omena.
Do they resemble?
Fulu. Yani ishaikaushwa vizuri. Like imeoshwa ikakuwa safi vizuri. Hata kama imekaa, okay, kuna definitely lazima zi take time before zifike huko Nairobi yetu. But Ndio sasa.
But Nyumbani Restaurant, you have the meat, the what, the seafood. But I don't think if Fulu is around.
Yeah, because
But after the show, I will seek and see whether he's around. But I'm not sure.
Ndio hiyo sasa.
Welcome.
Thank you.
I've seen you doing an amazing job on social media. I'm your fan. I've been following what you are doing. Actually, you are really, really making me to get excited all the time.
I'm happy to hear that.
I've seen how you are pushing everything, the passion, the consistency that is in you is so amazing.
Yeah.
But being that you are here today because we want your audience wajue who is Salet, where was Salet born and raised, and at what point did your career took a different direction? You understand?
Yeah.
So if we start, who is Salet?
Okay, Salet is a lady who is self-driven, humble, and someone who is kind, who understands life in different dimensions.
Self-driven. Humble. True.
Because I've been there, I've had the experience both in low and high status. So you're like, I understand.
You understand?
I'm that understanding person. But I can be arrogant at times.
Maybe kama vitu haiendi vizuri.
Jamani, okay, it will depend with the energy that you bring. Yeah, so I reciprocate energy, and I can say that I love life.
You love life.
Yeah, and I'm grateful.
Where were you born and raised?
Born in Rongo Kamagambo.
Rongo.
Yeah.
Ah, in Migori County.
Migori County. Yeah, hapo tu kwa boda. Sisi ndio wale wenye tuko side ya Kisii na tuko okay, tuna mingle tu hapo katikati. Yeah.
So you are born in Rongo.
Rongo, raised in Nairobi.
Went to school in Nairobi.
Nairobi. Up until hapa mahali nimefikia.
Soma form 4 Nairobi.
No, high school tulitoka toka, but bado mtaa si ni Nairobi. Nimereiziwa Emba.
Embakasi.
Embakasi kwenyewe sasa. Eastlands.
Eastland. The most beloved.
Yeah. Nakwambia. So and yeah, and life ndio tunapambana nayo.
Ukaenda shule Nairobi.
Nikaenda shule Nairobi, ni ile yenye mnaangalia, but nimekam kurealize vitu ziwaga different. Unaweza kuwa umelelewa side za Eastlands na ni Eastlands tofauti na wale wengine.
True, true, true. True, true, true.
Experiences ni tofauti na ya msee mwingine, unaona?
Ukweli. Absolutely, yeah.
Hakuna siku yenye journey zitai nini, zitai fanana.
Ukweli.
Yenye wewe umepitia ni tofauti na yenye mimi nimepitia. How you were raised, even if uko kwa ghetto, definitely lazima ni ile yenye unakuja unaona, ah, yeah, hapana. Parents wako walikuwa strict, wangu hawakuwa strict. You know, these are two different characters.
Absolutely. True, true.
Be it umelelewa ghetto, be it umelelewa wapi. Unaona? And that's life.
Form 4?
Form 4 ndio nikamaliza hapo ma 20 2016 17 hapo 18, mi bado nilikuwa jamani. Sasa sisi tukakimbia NYS and all that. Ah, D gani?
After kupata D ukakimbia. Ulipata gani?
Unataka nitoroke? D gani? Mi nilipata A.
Hey!
Si ndio hadi unasikia wewe mwenyewe unashtuka A.
Ngoja nikunywe maji kwanza.
Yeah. So iko hivyo.
Eh. Eh, what? A plane. Mbona sikuona unasuoyo hivi?
Sasa, okay, Life's so private that no one knows.
Which school?
Yeah.
You got an A, A plane.
Yeah.
That means A in maths, A in chemistry, A in business.
F. F.
Eh, takariria kiasa let ya.
Ah, kwani
Yeah. So how was the life now after getting A and being composed with the environment?
yeah. Okay, being that I wasn't lucky enough to proceed with my studies, I had to find somewhere at least I start earning and all that.
Excuse me, why were you not able to proceed with the education after getting all that good marks?
It's a long story.
Ah.
So me, I opted kwanza job. Lucky enough nikapata hustle. Nikaanza nayo. Na ni ile yenye passion yangu ilikuwa tu, yani ni ile yenye sijui kwa nini, but maybe it's because tumelelewa mahali maaskari ni wengi, being that our firstborn pia ako kwa service. So you're like, no, this is what I want to do.
Ni pesa, wasichana wa Nairobi na pesa. Ni pesa tu ndio ulitaka tu mapema.
Hata actually hata si
Sema tu ni pesa, si ati nini.
by the way, si afadhali kwenda kujitafutia kuliko kukaa chini ungoje uletewe. So from hapo ni ile yenye mimi si ndio nikaamua kwenda kujoin NYS, 'cause yani ni ile yenye I was like, I want to be in uniform. I want that experience. Primary nilisomea Garrison. So I was like, when I grow up I would love to be a soldier. Na ni ile yenye unaangalia dem ako ndani ya combat, you're like, okay, now this is what I want. You feel me? So ikakaa mimi ndio huyo 2017 intake ya September. Gilgil.
Nayo nayo.
Nayo nayo. Tukaingia training. Actually, siku ya kwanza.
Training ya nini, Salet?
Si training sasa ya NYS.
Okay.
Mi nilitaka sasa nianze na hiyo process 'cause my brother alikuwa amejoin, akaenda nini, akaenda through NYS. So I was like, okay, this is the route I want to Yeah, to follow.
To follow.
So ndio huyo mimi Ka report, reporting date. My brother, since amekuwa Gilgil, alikuwa anajuana na like ako na mabeshte, ndio amenipeleka nikafika. Let me tell you, experience ya kwanza, it was one of a kind 'cause I was not ready mentally that okay, ndafeel kitu kama hiyo, being that I had already prepared my mind, my soul, that I want to undergo that training. Mi ndo huyo nikafika, box nayo ujue nilinunuliwa gani? Ile big. Akili yuko niambia, okay, mi sikujua hii box ni wewe ndio unafaa kujibebea kwa kichwa. Mimi tukaenda, tukafika kwa uwanja mahali penye sasa magari, mwisho wa magari hapa sasa, offload hizo luggages zako, sanduku, nini, bucket yako na besheni kwa kichwa. Tukawekwa chini. Mi sasa ujue box yangu nimejaza. I took a whole month to shop for like yani to prepare. So I think you can tell how excited I was.
Absolutely.
Mimi ndio huyo nika pack vitu. Mimi nimenunua hadi Star Soft, nimenunua perfume, nimenunua hadi earbuds jamani.
Kila kitu.
Na
Arimis.
Arimis hiyo ni starter pack. Hiyo unaacha unaachia nani? Mi ndio nimefanya shopping, nimejua like ni ile yenye okay, si high school tuliendanga na shopping hadi majuice manini, but huku tuliambiwa hakuna snacks.
True, true.
Snacks mtabuy kwa canteen.
True.
Mimi huyo nimefanya shopping na kumbe tuliambiwa tukiwa hapo Nyayo, tukaambiwa utabeba maybe manguo mbili, pea mbili ama tatu ya kuenda church.
True.
Mtoto wenyewe ndio mimi nimepack, yani hadi my best clothes hapo ndani. Aya, pairs tatu, viatu za sport shoes, pea ngapi? Tano. Tajiri, mtoto wa tajiri jamani. Na hizi zote ujue mimi ndo nime hustle yani yeah, like nikapack, yani ni ile yenye I want niende pale nikiwa niende ni focus.
Uka provide. True.
So mimi ndio huyo nimefika. Number one, ujue nilibeba hadi wet wipes. Ndio hiyo tukafika pale pale kwa gate, tukaambiwa sasa ni wewe na hiyo bag yako ufanye nini, ekelea kwa kichwa, si bag, sanduku ya mabati ya blue. Ekelea kwa kichwa, chukua bucket, unaekelea hapa besheni, funikia juu ya nini.
Imeanza tu nayo nayo.
Na saa hizo si eti unatembea peke yako kwa kambi, hakuna kutembea peke yako. Ndio hiyo sasa mnaanza sasa, mnaonyeshwa venye mtatembea in steps, like zifuatane, si eti huyu anatembea hii side, mguu inaenda na hivi hivyo hivyo, yani mtembee uniform.
Mazoezi imeanza.
Mimi ndo huyo naanza kujiuliza, okay, so iko hivi, wacha ning'ang'ane. So wali have kugawa shopping zingine zikawekwa kwa bucket. My brother akazipeleka hiyo side ingine, like nilisaidiwa kubeba 'cause hii box ilikuwa mzito, singewezana nayo.
True. True, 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 true.
Mi si nikabeba, tukaenda place yenye sasa na watu wanaanza kuchekiwa in and all that nini. Yani nilifika huku, hii kichwa yangu je huku imezoea kubeba vitu kwa kichwa.
Vitu ngumu.
Pale umepatana na watu wametoka maeneo yote ya Kenya, unajua watu wengine wamezoea kubeba vitu kwa kichwa.
I've been seeing the training wanga ina happen along Ngong Road here. I've been seeing, yeah. Yeah, I think it's always every year, annually. It's happening annually.
Maybe ni nini, maybe ni nini zingine ama wakifanya recruitment, 'cause it happens once a year.
Maybe, yeah.
So ni ile yenye tukaenda kaambiwa to change 'cause nilikuwa na jeans yangu safi, nikatoka mi nikachange nikavaa sweatpants hivi full mode.
Yo, wewe nadhani hapo ni kucheka.
Jamani, hadi nimeshuka lines ndogo zenye najua mimi nimeingia training. Tukaenda tukafika dais and all that, tukawekwa misi, jina yangu imepeanwa ndio nimaliziwe mbio, 'cause imagine kama jioni ikifika kama mjamaliziwa mnapelekwa mahali mnaenda kulala na ujue uko na box yako. Kesho asubuhi saa 2 mkuwe hapo tena.
Na, hey.
You can imagine. So ndio hiyo tumekaa. Ni dakika kidogo nikaitwa. So place tulikuwa tumekalishwa, tumeambiwa tukae tu close in.
Like ni ile yenye umekaa umeinua like yani sijui nikueleze aje.
Sasa zoezi na ime nini? Ina take part.
Lazima ukuwe na adabu. Sasa mna save space. Umali umekaa hivi, umekaa umekunja magoti, mwingine amekaa hivyo mbele yako hivyo in line.
Sequence, ina sequence.
Ndio hiyo. Sasa mali tulikuwa tumekaa, tulikuwa tumeface mlima ingine inaitwa Kioko. Sasa mimi naangalia hapo ndo machozi ilitoka. Like, am I really doing this? Ndio sasa ikani hit.
Yani you never believed.
Siku believe. And I'm like, at the back of my mind najiuliza, hiyo siku itaifika yenye ndatoka huku.
But
Wacha sasa mimi jina yangu ikaitwa. Sikusikia vizuri. Mi badala niitike, mi nikasimama.
Ukasimama.
Huyo afande akasema sijui, like aliongea, alirusha mdomo. Like aliongea mbaya. Huyu mtoto wenyewe machozi ikaanza kutoka. Sasa naanza kujiuliza mbona huyu ananiaibisha mbele ya watu wote.
Na mbona nilikama hapa?
Thousands of people. Yeah. So I'm like, I'm questioning myself. Najiuliza, okay, what am I doing here? Am I really going to do this ama ndaachana nayo? Because kuna instances zenye watu wana, you just decide to quit. But uquit legally, unaamua kuruka waya na unatoroka.
And then how did you get yourself in comedy?
In comedy, mimi,
Because that's the part I can, to me, I can guess is the part that really fixed you most.
Yeah.
How did you find yourself doing comedy?
Comedy, it was like, it just happened that we were doing podcasts with Exodus. And hapo ndio sasa ni ile yenye, okay, we joke a lot. And normally, it depends na energy ya mtu. So through hizo zote ndio tukabaki zile za, okay, let's do this. Na ndio hiyo yenye akaniambia, okay, I want you to do this. Ni sawa. Pia ni ile yenye if you have an idea, you're like, okay, let's just do it, because ni kitu yenye, okay, we normally joke. Na tujai record. So ndio sasa tumerecord.
True, true.
And that's how Ikatake hiyo turn yote.
You got yourself. The influence, who are the most influenced by that time?
I don't know. Yeah.
Wewe ulishtuka tu umeanza tu. You never even got inspired from any of the...
I normally watch comedies and I love our Kenyan comedians. So ni ile yenye sikuwa na ile mind ya I want to do this, because nilikuwa kwa media industry. We were doing the interviews zile za mnakimbilia celeb, nyi mnang'ang'ania kumwekea microphone, mnang'ang'ania kupata ile shot and all that.
Microphone.
Nayo kitambo rekodi yako uweke kando. Watu wengine wako na iPhone washatuma imeenda. Wewe sasa umebaki hapo na views zako mbili, so you're like, okay.
Talking about that point, I've got so many pressure from different people, different audience. They're telling me, bro, start attending the events. You'll always get the guest, you'll always get our celebrities in Kenya. Then pia we kuanga tu na microphone yako. I'm always like, nikienda hapo na microphone, we are more than 10 people. Because unajua si wengi. I used to see them pale KNT. Yaani mkiona tu Ringtone Apoko ndio amefika na gari. Yaani before hata Ringtone ashuke akanyage chini, iko hivi.
Kila mtu na mic yake. Yeah. Na sasa ujue ni nguvu yako ndio itakusaidia.
Hivi. Unaona? Sasa unajua tangu kuje ufike home, watu wanne washairusha. Sasa unataka kurusha gani?
Hata hivyo, hata kitambo wewe mwenyewe simu yako iload, cause si kila mtu ako na iPhone, si kila mtu ako na hiyo speed. Kila mtu asharusha, wewe sasa uko hapo ni ile yenye unang'ang'ana.
Na ukiangalia the same same thing that you are doing there, ndiye anakuja kuweka.
At the end of the day ni ile yenye unapata views zako mbili safi. No.
So nilikuwa na I'm like, hey, let me just dwell on what I know. Na sasa mimi nile I was following the passion. I was passionate. That's what has been keeping me going, keeping me doing whatever it is.
Ulifanya for how long?
Hey, manze mi nilichoka bana. Hey, it was hectic for me because Unapata mko pale unakanyagwa nani nini hadi nasema
Alafu ipate maybe you don't have a director. We kuisha.
unaona? So unajua tulikuwa na director wangu, we used to go. But unajua my director pia ni mtu principality. Principal.
Talk about the nini, the expenses.
It was not easy.
Uende pale alafu unapata mnapatiwa 200 bob.
Ah, it was not easy. But which comedy is this Salet that brought you to the limelight?
The one we did with MC Exodus.
MC Exodus. How was it?
Yeah. Okay, I was the background sound. So I was behind the scenes. Yeah.
Yeah, behind the scenes.
Then after the Jirani edition.
Jirani edition.
Yeah. So people knew me from the Jirani edition.
With Mbala.
Yeah, with Mbalamwezi.
That's where people started knew, oh, there's someone called Salet. But the ones that brought you to the limelight was with the Exodus.
The sound.
The sound.
Yeah.
How was the feeling?
But I feel like the Jirani edition brought me to the... Okay, people knew me from the Jirani edition. Because saizi hata ukitembea watu wako zile za Jirani, Jirani.
That's why unafunika macho na shades. Hutaki waku
Hapana, macho ni ndogo. Sasa unajua nikikuangalia hivi utasema na kuangalia na macho ya usingizi na si mzuri.
So mi nimekuwa hapo, by the way, from the Jirani, that's mahali nilianzanga kukuona. And I've been seeing you trending, doing an amazing job. If there's someone in this game that is doing an amazing job, that is pushing, it's you. That's the credit I can give you.
Thank you.
You've inspired me in other way around. So I love it. Continue doing it, and that's, I think, it's the same spirit, the spirit and everything.
Thank you. Si ndio, nikupush tu.
What makes you look different
What makes me look different? Okay.
with other women you are interacting with, other ladies, sorry, other ladies you are interacting with outside there?
I don't know, but mostly I'm a low-key person.
Look keeper.
Yeah, I'm a low-key person. So ni ile yenye utapata mahali watu wanakimbia, mi sikimbii.
Huendi?
Like, okay, ile pupa yenye watu wako zile za let me rush to do this and this and that. Ndio maana watu watasema, ah, huyu maybe apendi kusocialize and all that, but no, that's not the case. Mi ni msee mwenye naweza kaa hivi chini na nyinyi mna dance, mna have fun and all that. Me, I love having people happy around me. You know, venye mnajibamba, hiyo ndio raha yangu. Naangalia mkijibamba and at the end of the day I'm happy too. Na mtu ataona ni kama huyu akona maybe akona shida zake.
So, Maringo.
Unaona? Yeah.
So when you're with the other ladies, you just keep low profile.
Yeah, but sometimes I'm hyper. Yeah.
Sometimes, but not all the time.
Sometimes, not all the times. Yeah.
So you are just an introvert.
Ina depend, yeah. Pia bado ina depend na the kind of company I have. Yeah.
Introvert most of the time.
Yeah.
Hey, how I wish hata mimi ningekuwa kama wewe. Vaya mimi niko notorious.
Kwa nini?
Unajua nikienda mahali lazima watu one ndio hiyo.
Lazima mjue nimefika.
Yeah, but it's not, mi nasemanga it's not making sense. Why do you want people to, why do you show off? Why do you want people to, you see? Yeah, mi nasemanga hivyo.
Si ndio? But ni pole pole.
There's this, yeah, with time. There's this rumors that is going around and I said I will ask you.
Gani?
Nikikumeet.
Here I am. Ask me.
Is Mbala your
My words.
husband? I said I will ask you.
Jamani.
Mbalamwezi is your husband?
Kwa nini? Mbona by the way, si wewe peke yako umeuliza.
No, no, no. You know what? You guys, you are blending so well with Mbala. Yeah. So to an extent, yeah, to an extent that people are saying, hey, it seems that he's the wife to Mbalamwezi.
Like the vibe.
You see? So I've been hearing so many people talking about it.
Aha.
The rumors is going all over. And until I say I must ask you, Mbala ni mzee kwa nyumba ama?
Comment section. Jamani, no. Yes, mzee. Yeye ni mzee wa wenyewe. And the kind of relationship that we have is purely work and hakuna nini ingine. Yeah.
The chemistry is just beautiful.
Yaani ile yenye mnapatana na Hamjaandika content, hamjaandika any script, but mtaend up mmefanya kitu fiti.
Kitu amazing.
Yeah.
So hii rumors yenye mnasemanga watu
Hiyo rumors jamani, mtaharibia mtu boma jamani. Jamani. Mimi huku ndafuatwa na yeye huko pia atafuatwa, unaona? So, yeah.
Tawekewa ile nini hapo nawekanga hapo.
Napigwa tisa jamani for no reason. Yeah.
So you guys are just ni kazi mnafanya.
Ni kazi.
Sio mambo ingine.
Yeah. 'Cause walianza na Exodus. Huyo ni bibi ya Exodus. At the end of the day wakaend up hapana, huyu ni bibi ya Mbalamwezi. So no. Not necessarily lazima mkuwe like in a relationship for you guys to create content.
Absolutely, absolutely.
You know? Yeah.
So Ogola is watching from Kisumu. Anaweza pata nafasi.
Hiyo tuachane nayo kidogo.
Ogola, tuachane naye kidogo.
Hiyo tuachane nayo hiyo sasa hatuwezi jibu kwa sasa.
Ogola, pambana na hali yako. Being that they wanted to know actually, it was not my thought, and I said I will ask you because I've seen even in your comment section, people are asking, is she the wife to Mbala? Mbala is also a very genuine man.
Yeah.
Ah, Mbala is also He's a very nice.
He's a pure vibe.
Mi nikimwonanga hivi nasikianga kucheka. I'm planning to call him, by the way. I'm planning.
Ah, you should be there.
Yeah, I spoke to him, but I think he's working on something, right?
You should. He's busy right now.
He's working on something. I spoke to him and he told me that once he gets time, he will come. So I'm hoping for the best. Your leisure time, what do you love doing during your leisure time?
I love listening to music, trying out new sports, adventure and all that. Spending time with my family. Yeah.
That's the only thing.
Yeah.
Traveling. Traveling pia.
Yeah. Adventure. Like iko hapo ndani.
Zote zote. Ah. Hey, that's so amazing.
Si ndio?
That's amazing because which type of music?
Ohangla rumba.
Maiye Nyasaye wuora. You love Ohangla.
I love Ohangla rumba, rumba. Yeah, 'cause zile za kuvunja mifupa jamani. Munisamehe kidogo. Hapa
Sahii watu tunasikia Dichol.
Dichol jamani.
Eh?
Wane, you know.
It's trending number 3, by the way.
Yeah.
Dichol.
By the way, your song
It's amazing. But people are criticizing.
amazing.
What's wrong with people, Salet?
I don't know, maybe it's giving a different vibe from venye tu nasemanga Ajawa on live band is something else, and on the actual video and music is very very different. So sielewi kwa nini hivyo.
Yeah.
'Cause kuna part zenye unapatanga mkiwa kwa live band haziko kwa ngoma yenyewe. So you're like, okay, mbona, you know.
Absolutely. But I love the vibe. I don't know why people are talking negative about the song.
Ah, okay, people has to talk. Definitely. Words are there to be said.
True, true.
So lazima waongee.
Ah, no problem.
Hata pia ukiongelelewa leo, just know that you're doing something. Yeah.
So when people are talking negative about you, how do you handle the situation?
Number one, you need to adjust. So you need to be ready for anything. Uko kwa hii industry.
Yeah.
At first, ukiingia, you are like, mind yako definitely, you are like, okay, what if nikuwe kwa position ya celeb fulani, venye huwa na criticiziwa. Mi nikaweza kwa hiyo position, how will I handle that situation?
True.
So the same case, you are like, okay, kwa hii line, hii iko, hii ingine iko.
True.
Kuna negative na positive.
True.
Definitely, you'll need to adjust to it because already you're there.
Absolutely.
What will you do?
Absolutely. True.
So unaona, so iko hivyo. That's why negative comments, trolls and all that don't get to me. So mimi ndio huyo niko hapo.
So wewe umezoea tu. Let them talk after all.
Okay, at first I was like, nilikuwa na mtu mwenye akaweza ni criticize and I feel is my personal person, my family, my yeah.
Yeah, personal.
Ndio hapo ni ile yenye you'll question yourself. But hao watu wengine jamani.
You don't listen to them.
I don't, 'cause I was once nilikuwanga ni ile yenye pia mi niko tu hapo una comment.
True.
Unaona? Like a keyboard warrior, but not in a bad way.
True.
So you're like, okay, si kila mtu ako entitled to his or her own opinion.
Absolutely.
Why not? Let them express it. Because most of the commenters, wote they are going through something and they need somewhere at least to offload. Sasa hebu niambie, wewe mwenyewe umejiingiza kwa shida za mtu, like, oh, pia mimi hii itaniingia juu simply because unajua that's someone who is insecure.
True.
So nani anaumia? Si ni wewe?
Just be normal then.
Yeah.
Because ukijieka na pressure mingi, you will end up
Definitely. Yeah. Na ndio maana watu wako zile za watu hupatanga pressure zile za, oh, nani alisema nini. Kama the other day they were trolling nani, Jakamfine for buying fruits.
Jacob fine fine.
So you're like, okay, afanye nini?
Mm.
Akienda place ingine akuwe na shida, oh, nichangieni, they'll talk.
Tutaongea.
Akienda place ingine akuwe eti anaishi vizuri, they'll still talk.
They'll still talk.
Whatever you do, they'll still talk.
They'll still talk.
Wapatie topic. Si ndio?
Hakuna, eh?
Hakuna, no easy way out. Yeah, you just adjust to it.
Apart from comedy, what are the other businesses that you are doing there that is making you maybe to be comfortable with where you are?
I'm working, still schooling, still, yeah, ni vitu mingi tu.
You're still schooling.
Yeah.
I saw one of your posts. Are you a nurse?
No, but I'm in the medical field.
You are in the medical field.
Yeah.
Yeah, I've seen. So apart from comedy, you're still schooling.
Still schooling, working at the same time and all that.
Nothing else. Eh, uko brief. Uko brief inafanya nisilete siasa hapa tena.
Wewe unataka kuleta siasa kwa nini? Hmm?
Siasa si tunaishi world of politics.
Definitely. And it's allowed.
Kama
Kama venye saizi Wakenya wameamua kuenda kupiga siasa Uganda. Unaona sasa, yani hizi vitu zote lazima tu.
Ay, mimi I don't like politics.
Na uelewi kwa reason ni gani wao wenyewe wametoka tu Kenya, wamevuka mpaka, wanaenda kung'oa president.
Mimi I don't like.
But Kenyans, ah, okay. You guys are a vibe.
For me, I don't like politics.
Why? Kwa nini na okay.
I'm not a politician. I don't like, but with time, I don't know if I'll cope up with the current situation that people are in. For me, I don't like it because it's a very dirty game. Like you see the other time, what happened to Migori, kwenyu. Kwanza nyinyi watu wa Migori mnapiga president na kiatu. Yeah?
No. Wacha niwatetee. Okay.
Kwa nini mnapiga rais?
Okay, Migorians are people who are civilized, ni watu wazuri sana. What happened is that hiyo kiatu inapitanga hapo kila siku. Sasa ni venye ni kama rais alikuwa amesimama kwa njia ya kiatu. Yeah. So ndio kibahati mbaya ikampata. But Migorians can't do such a thing. Huh? Hata ukiangalia ile clip, si nadhani uliona mahali hiyo kiatu ilitoka.
Eh.
Inapitanga that same spot.
Mimi niliona tu rais aliweka. Rais aliweka tu guard.
Haujapata the actual video?
Ah, eh?
No. Hujapata the actual video.
Eh?
Mahali kiatu ilitoka. Then you must be sleeping, you.
Eh? I'm not participating. Mimi niliona tu rais ameweka kamkono hivi, rais pia. Eh? That's what I saw actually.
But Kenya
Kenya is just a vibe.
is home.
If you want mali vurugu ikitoka Kenya. Ukitaka mali kuna
Na kama wewe si Mkenya ujaribu kuingililia Wakenya, pia utapata dozi yako. So, si ndio?
I love Kenya, I love Kenya.
Kenya is a beautiful place to be.
Salet, which physical part of a man that attracts you most?
We. Hakuna mtu ashainiuliza hiyo swali.
Si mimi nimeuliza hapa leo bwana. Jeremy Msafi.
Please. Wacha sasa hata nifikirie.
Yaani ukionanga tu mwanaume you feel now is the one. Which physical part?
Unafanya naanza brain yangu inaanza kukimbia.
Eh, Jadolo. Eh?
Juu
Yes, maybe chest.
No.
Which one? Okay, tuambie mimi niache kuguess.
I think
Yeah.
Ay, yeah.
Okay. Hakuna kitu naogopa kama mtu IQ yake iko chini. Hakuna kitu naogopa kama mwanaume mwenye ako na a very very low IQ. Hata ukuwe na physique fiti, bado venye tutaongea itadetermine vitu mingi.
Hiyo swali imekukanganya dada yangu.
Eish, hey, hapana. Okay, ni sawa physical. Okay, hapana.
Maybe the outfit. I've had so many ladies are saying chest. I've had, you see,
Okay, me first of all, I have to interact with you to know if we can continue with this or no.
kitu ya kwanza.
Yeah.
Bila hiyo roadblock.
Hata ukuwe mtamu namna gani jamani, hata ukuwe unakaa vizuri aje.
Eh.
Unajua mostly hakunanga disappointment mbaya kama mtu akuwe anakaa vizuri, ako na a very very nice physique and whatever ana speak.
Is quite pathetic.
Yeah.
You don't like
But that sense of command, that sense of kujijua.
kujijua.
Ai.
How many years have you been in comedy?
Hey.
Since you began?
Not years, not years, but I've been in the media industry for the past 2 years.
How many? 2 years. For the past 2 years.
Yeah.
The experiences you've gained ni kama gani?
Let's say kuhandle watu.
To handle people.
Yeah. Being able to just adjust to nature and all that.
Nothing else.
Experiences ni mob, but hizo ndizo for now naweza sema.
What about the challenges?
Challenges.
Because I know it's a very, it's ni mingi.
Haina time. Haina time. Kama venye kuna wale watu wa 9 to 5 and all that. Acha nikwambie hapa ni mahali penye any time is working time.
Many times is okay.
Hakuna time yenye utasema eti oh, kesho naenda job, kesho ndakuwa off, no. Yeah. Any time is working time. And at the end of the day utapata una end up like you're fatigued. Una feel like this is not you.
True, true.
Yeah. Those are the kind of challenges.
You're just getting. You're not being even criticized, umesema hizo umezoea.
Critics, these are normal. But so far, sija criticiziwa sana ile ya kufanya nisikie vibaya. No.
Ah, and the balancing, because family, comedy, schooling, it's not easy, Salet.
That's why nakwambia, sometimes unakaanga hivi chini unajiuliza, what are you doing?
Actually, it's not easy. I know. Hey.
Ukijaribu kuachilia moja, you're like, what will happen next? So, okay, God above all, let God handle it all. You just do your best.
So venye unajipanga nini?
Ni kung'ang'ana tu. 'Cause sometimes kuna zile zingine zenye at least zinaeleweka. So I'm like, afadhali nifinye time, okay, maybe nifike home late, but make sure maybe program yangu ya siku ime run smoothly, at least nimefanya 1 2 3 kidogo, hata kama si zote, but nimejaribu.
Imeingiana vizuri.
And at the end of the day, si au wengine si tuko nao kwa nyumba.
True, true, true.
So like, at least I'm there with them. Si eti maybe nimeenda kazi mbali and maybe nawaona once a year ama once a month.
Absolutely. True.
So I'm grateful.
Very grateful. Ladies and gentlemen, Madam Salet is one of the top comedians, isn't it?
Yeah.
Is one of the top comedian. I want you to take your time, follow Salet. It's called Salet?
Just Salet.
Just Salet. On TikTok.
Soon changing to Salet.
On soon changing.
Yeah.
You can tell them.
Soon changing to Salet. Salet Official. Yeah.
So I want you, ladies and gentlemen, to take your time, watch her job. She's doing an amazing, amazing job. Utafurahia.
When you get bored kwa nyumba utafurahia kazi ya Salet. Your audience expectation?
You should expect more from me. Right now, new series coming up. Yeah. And it's a bomb.
Is a bomb.
Venye tu Jirani ilikuwa kazi safi, hiyo next bado itakuwa awesome.
Kaboom.
Ndio hiyo sasa.
Bila hata kuangalia kando.
Si ndio? Pole pole taratibu.
Nayo nayo.
Nayo nayo.
Keep pushing, my sister.
Thank you.
You are just one of the people that are pushing their brands in a very decent form.
Si ndio?
I love them. I like them. And your biggest platform, by the way?
TikTok.
TikTok.
Yeah. Followed by Facebook, then Instagram, YouTube.
YouTube, you are not more active on YouTube.
No, I'm not more active, but soon I am. Because at least vitu zinapungua pungua zenye nafaa kufanya.
So the young ladies that are coming up, they want to be like Salet. What would you tell them?
Keep pushing. Believe in yourself. You can do it. Hii kitu ina formula.
You can do it.
If you've already thought of doing it, just do it. Because by the time unafikiria kuifanya, 100 others pia wako na the same same idea. It will depend with the person mwenye atai-actualize wa kwanza na ndio itamsaidia. You know, the moment you're thinking of doing a business, 100 others or more wako na the same same idea.
True.
Yenye mwenye atapita nayo ni mwenye atapata strategy ama mwenye ataamua ku make that step.
True.
So be bold enough to chase after what you want. Okay?
Period. And trust in God.
And trust in God. Because right now life is spiritual. And you never know who you are interacting with. Be careful with how you handle people out here. Because watu wako zile za what I can take, si kenye mwingine anaweza take. And people right now are getting back at each other on a very, very high rate. We mcross saizi, kesho vitu zako zote ziko south. Unaona? Juu yani mtu ameamua kuendea kinyumbani. Saizi watu wameaminia miti shamba ka kitu ingine.
Kwa lugha yetu tunaita jobelo.
Jobelo. You know? So, I don't know, but kaa lane yako, keep pushing and believe God is there and everything will work out at its own right time. Mtu asikupe pressure. Kila kitu inafanyika na wakati yake. Hapo place uko, you were destined to be there at that particular moment. 'Cause kama God anajua siku yenye utakufa, ni nini yenye inakuambia ajui mahali uko, ajui unahitaji kitu fulani? That thing will come at its own right moment. So, and that's life. Nawapenda.
Akitaka kukupata?
Mimi just DM me. Ama namba zangu ziko hapo kwa videos zangu.
Numbers. Can you give? Ama unaogopa mafisi?
Eh? Na I know, kuna video yenye tulipeana namba. And follow me. Subscribe to my YouTube channel, though bado ina videos mingi. We are working on that. My name is Salet Atieno.
TikTok, Salet.
TikTok ni just Salet.
Which TikTok is, excuse.
YouTube just Salet.
TikTok is just Salet, which is going to be changed within a soon, as soon as possible.
I'm still working on it. As soon as possible. But just be sure, kila kitu from next week. Vitu zina change. Vitu ni mpya, vitu yani vitu shwari kabisa.
Thank you, Madam Salet, for availing yourself. It was a privilege seeing you on this beautiful show.
Pleasure is all mine.
I hope you guys, when you mkifanya ingine, I will come and see how you guys are working out.
Karibu.
Is it making sense?
Yeah.
Thank you so much. I love it. Continue doing it. I'll support wherever I can.
Thank you. We really appreciate. Continue doing what you're doing. You're doing good, by the way. Keep pushing. I love Sana.
I'm doing amazing. Really?
Sana, yeah. I love what you're doing.
Just the venye nimekwambia, passion.
Sindio?
I'm just passionate about it. And hizo vitu zingine. By the way, let me tell you guys, if you love what you are doing, you'll always go far.
True. True.
You know? Hii story ati yo sijui nini, ati you keep Penda kitu. Salet, by the way, mi nimepata story mingi za watu, but the good thing mimi sijawahi weka. You understand? Story for another day.
Si ndio?
Thank you wase for watching Jeremy Msafi. If you are watching us for the first time, manze, hit that notification bell na ufurahie kazi tunafanya hapa Jeremy Msafi TV. You can as well follow me in all my social media platforms. Mi najulikana kama Jeremy Msafi. Our next show, God willing, we're gonna have Mr. Mbalamwezi on the episode. Asanteni sana. Salet, twende, twende, tudhie.
Awesome.